Tanzania ni moja ya nchi zinazotegemea sana kilimo, ambapo mazao mbalimbali yana mchango mkubwa kwa uchumi wa taifa na kipato cha wakulima. Kila zao lina soko lake kulingana na mahitaji ya ndani, soko la kikanda na la kimataifa. Hapa kuna maelezo ya kina kuhusu mazao yanayotoa kipato kikubwa nchini. Namba 1, korosho. Maeneo ya uzalishaji. Korosho hulimwa zaidi kusini mwa Tanzania katika mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma na Pwani. Soko. Korosho za Tanzania zinapendwa sana kimataifa, hususan India, Vietnam na Ulaya kutokana na ubora wake. Na faida, korosho hulimwa kwa gharama nafuu lakini huuzwa kwa bei ya juu baada ya kuchakatwa. Serikali pia husaidia wakulima kupitia mnada wa korosho. Changamoto. Ukosefu wa viwanda vya kuchakata ndani ya nchi umepunguza faida zinazoweza kupatikana kupitia zao hili. Namba 2, kahawa. Aina za kahawa. Tanzania huzalisha kahawa aina ya Arabika na Robusta. Arabika hupendwa zaidi katika maeneo ya mwinuko kama Kilimanjaro, Mbeya, Songwe na Arusha, wakati Robusta hukua vizuri katika maeneo ya tambarare kama Kagera. Soko. Inasafirishwa kwenda nchi za Ulaya, Amerika na Asia. Faida. Kahawa ni zao la biashara lenye thamani kubwa kwa Tanzania. Wakulima wenye mashamba madogo wanapata faida kubwa wanaposhirikiana kupitia vyama vya ushirika. Changamoto. Bei ya kahawa katika soko la dunia huwa haijatabirika na hivyo kuathiri mapato ya wakulima. Zao namba 3 ni chai. Maeneo. Zao hili huzalishwa katika maeneo ya baridi kama Njombe, Iringa, Tanga na Mbeya. Soko. Chai ya Tanzania inasafirishwa nje kwenda nchi za Uingereza, Pakistan na Misri. Faida. Nchini Tanzania, chai huchangia pato la taifa kupitia mauzo ya nje ya nchi. Changamoto. Bei ya chai mara nyingi ni ya wastani ikilinganishwa na mazao mengine kama kahawa. Zao namba 4, tumbaku. Maeneo. Mkoa wa Tabora unaongoza kwa uzalishaji wa tumbaku, ukifuatiwa na Shinyanga, Ruvuma na Kigoma. Soko. Tanzania ni miongoni mwa wauzaji wakubwa wa tumbaku barani Afrika. Tumbaku nyingi husafirishwa kwenda Ulaya na Asia. Faida. Ni zao linalotoa ajira kwa watu wengi, hasa mikoa ya kanda ya magharibi. Changamoto. Tumbaku inahitaji nguvu na kazi kubwa na mazingira maalum ya uhifadhi baada ya kuvunwa. Zao namba 5, pamba. Maeneo. Mwanza, Shinyanga, Mara, Simiyu na Tabora ndiyo mikoa inayozalisha pamba kwa wingi. Soko. Pamba hutumika kama malighafi katika sekta ya nguo nchini na nje ya nchi. Faida. Ina faida kubwa kwani inasafirishwa kama pamba ghafi au nyuzi. Changamoto. Ubora wa pamba mara nyingine hupungua kutokana na uhifadhi mbaya. Namba 6 ni vitunguu. Maeneo. Mkoa wa Singida na Manyara ni maarufu kwa uzalishaji wa vitunguu. Soko. Vitunguu vina soko zuri ndani na nje ya nchi, hasa Kenya na Uganda. Faida. Ni zao linalotoa faida kubwa kutokana na mahitaji yake makubwa kwenye soko. Changamoto. Hifadhi duni na bei kushuka wakati wa msimu wa mavuno. Namba 7, parachichi. Maeneo ni mikoa ya Njombe, Songwe na Mbeya inayojulikana sana kwa kilimo cha parachichi. Soko. Zao hili lina soko kubwa barani Ulaya na Mashariki ya Kati. Lakini pia parachichi hutoa faida kubwa kwa wakulima kutokana na thamani yake ya juu katika soko la kimataifa. Changamoto. Ukosefu wa miundombinu ya barabara kwa baadhi ya maeneo unakwamisha usafirishaji wa mazao kwa wakati. Namba 8, zabibu. Maeneo. Mkoa wa Dodoma unajulikana kwa uzalishaji wa zabibu bora. Soko. Zabibu hutumika kutengeneza mvinyo na pia huuzwa kama tunda. Faida. Dodoma ni kitovu cha mvinyo Tanzania na mvinyo wa Tanzania umekuwa maarufu hadi kimataifa. Changamoto.
Kukosekana kwa teknolojia ya kisasa ya kuongeza thamani. Namba 9, alizeti. Maeneo ni mikoa ya Dodoma, Singida na Manyara. Inazalisha alizeti kwa wingi. Soko. Alizeti hutumika kutengeneza mafuta ya kula na ina soko zuri nchini. Faida. Zao hili lina faida kubwa kwa sababu ya mahitaji makubwa ya mafuta ya kula, yani ya kupikia. Changamoto: ukosefu wa viwanda vya kutosha vya kusindika mafuta. 10. Maharage ya soya. Maeneo yanalimwa katika mikoa mingi ikiwa ni pamoja na Iringa, Mbeya na Njombe. Soya ina mahitaji makubwa kwa viwanda vya vyakula vya mifugo na vyakula vya binadamu, hivyo soko lake lipo. Faida: ina faida kubwa kutokana na matumizi mengi yakiwemo maziwa ya soya na protini mbadala. Changamoto: elimu ndogo kwa wakulima kuhusu masoko. Hii ni changamoto kubwa sana kwenye maharage ya soya. Namba 11, maharage, njegere na ndulele. Maeneo: mikunde huzalishwa katika mikoa mingi nchini. Soko: ina mahitaji makubwa kwa matumizi ya chakula nchini na nchi jirani. Faida: mikunde ni rahisi kulima na hutoa kipato cha haraka kwa wakulima. Lakini changamoto ni bei hushuka wakati wa msimu wa mavuno. Kwa ujumla, mazao haya hutoa fursa kubwa kwa wakulima na wachakataji kuongeza kipato iwapo changamoto zilizopo kama miundombinu, uhifadhi na elimu kwa wakulima zitashughulikiwa. Ili kuendelea kunufaika zaidi, tafadhali usiache kufuatilia Lastborn Farm, na jina langu ni Judith Isaac.